Bob. Tukoboka sisi wote.
Guys, roses, roses guys.
Washa wapatiwe na wenye anataka kuwapea.
Roses.
Kila mtu rose guys.
Hey, one rose. One rose, one rose.
Hi Sharon. Sharon mambo. Roses guys. Kila mtu roses tufungue times 3.
One rose.
Hi Sharon.
Mimi si judge hiyo familia. Alafu wewe kuna wengine nimesikia Kapunye na JB ati wameanza michango, wameanza kufungua michango.
Wanachangia nani?
Nimesikia tu na watu nani. Unasikia nimekwambia sijakuwa hapa for long.
Ya mimi siku hizi niko busy mchana. What's up? What's happened?
Ketilika, thank you Ketilika.
Sawa Nyarawendo. Nyarawendo sawa.
Nimesikia wako na mishago pia wameanza kushaga.
Opal unitumia hata trend moja Opal.
Nimekuta Nyako akigombana.
Ah. Nyako umoja Nyako pia anajaribu kurudi TikTok.
Niliona Ah, Nyako amerudi wewe. Nimeonaona tu video twake amerudi. Nimeona amerudi ule Nyako ule wa kuchamba ule.
Amerudi.
Anachamba. And that is the Nyako.
Yeah. Umejua watu ndio
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mwaka Junior wana advise King Master atoke kwa Cindy. Hao ni watu wa advise King Master atoke kwa Cindy. Auka
Wote wamefiri kwa madoa, wamefiri wote kwa madoa. Hawezi advise ki.
sio ngoja. Auka amekuwa successful because of a woman. Auka si moja amekuwa successful because of a woman.
Ehe.
Tibu mama ndiye alimpeleka huko mpaka hata sasa hivi anaishi kwa mama.
Ha?
Haya. Peter Kioi.
Auka alipelekwa Amerika na mama.
Kwani hujui?
Mimi sijui, mimi najua Auka alikuwa anafanya kwa babu kitabu. Alipelekwa na mama Amerika.
Babu wake.
Aya, ehe.
Alikuwa anaenda kwa ofisi, alikuwa anaenda kwa maofisi anamwambia wasoga nichukue video kadogo.
Ati?
Au alikuwa anaenda kwa maofisi kubwa kubwa akaambia mwenye ofisi atoke kidogo amchukue kamera akitoka kwa ile desk office akienda hivi. 11 roses guys, 11 roses. Kila mtu roses, kila mtu roses.
Ehe.
Kila mtu roses guys.
Akapata mama akapeleka Amerika.
Wacha tufungue speed challenge kwanza. Kila mtu roses. Kila mtu roses, kila mtu roses. Kila mtu
Atasonga kidogo nipige video.
roses guys.
One rose.
Wow, kila mtu tupe roses, kila mtu rose.
Ehe, tuendelee.
Kila mtu rose.
Oh, bado.
Wow, kila mtu rose.
Na nyinyi watu wa mali safi kwani mnakuwaga broke aje? Mko watu 1000.4 na hata hamna 10 roses.
Kila mtu rose. Kila mtu rose.
Mali safi si uombe yake hao watu wako.
Kila mtu rose. Imebaki wawili.
Yawa.
Kila mtu.
Hata Kawira hata ongei zishajaa. Siwaambie moja moja.
Haya.
Kwani ni wa Facebook wote?
Imejaa.
Ehe.
Imejaa. So, Jabila unitumia hata kitu moja. So Auka na Peter Kioi ati Jonas King Master atoke kwa Cindy. Peter Kioi si alihamia kwa Kate.
Na Kioi naye Nairobi yote ameishi na mama ya Amerika.
Imagine times 3 guys.
Ye, hapana wewe washa waekwe. Hata King Master washa waekwe.
Times 3. Lakini wanaweza wekwa kuwekwa haina shida but wafai ku advise mtu kutoka kwa mwanamke. Guys, times 3.
Sasa pia hii ndoa ya kina King Master, unajua hii ni pia ni ndoa ya mahasura.
Times 3. Times 3 guys. Eh?
Hii ndoa ya kina King Master ni ya mahasura. Wewe na wewe unashinda kusema times 3, si wanaona ni times 3. Kwani hawakwenda shule? Si wanaona ni times 3.
Aha.
Unawaambia times 3.
Aha.
Nauliza hii ndoa ya kina Mali Safi pia wewe ukitoa si kwa advice, ukitoa maoni yako kama Team Master. What do you think?
Mboka. Umejua wanakaa kwa meeting before waende.
Wako boka, si ndio? Hata mimi naona tu boka.
Hata wacha nikwambie, wait. Evans ameishi wapi?
Evans, ule sister ya nini Hana Benta, si sister, brother ya Cindy.
Wait, wacha niwaambie kwamba let me tell you kama hii story ni mboka. Wait. Hii story ni mboka. Let me tell you. Number one, Evans ameishi wapi? Evans ameishi inaitwa Kiambu. Yeye alijuaje watu wanapigana akakimbia hapa haraka?
Watu walipigana tena juzi.
Evans pia amehamia Kiambu. Eh?
Watu wamepigana kwa Cindy.
Wewe unasema wacha nikwambie.
Sijakuwa around Mali Safi ndio maana niko blank.
Githaiga, wewe unasema ni Evans mama wake alimwacha ndiye akahamia nyumba cheap Kiambu.
Evans alikuwa na mama akamwacha, alikuwa anaitwa yule mama alikuwa anaitwa nani? Alimwacha, sitaki kumuita, ni best yangu.
Na si huyu Evans bado nilisikia anashikanishaga yeye ndio shemeji ya kina Hannah Benta. Si nilisikia bado ni mashemeji through Hannah Benta na yeye.
Evans naye umuja ile kitu, kuna wakati Evans alikuwa na sponsorship. Wacha nikwambie story. Evans umuja sponsor wake alimwacha hivi karibuni. Evans alikuwa anatumiwa kama 100,000 per month na sponsor wake. So hiyo ndio wakati alinyandua Anabenta. Anabenta unajua alipenda do. Akikuona na do utamnyandua. So kuna hiyo wakati Evans alinyandua Anabenta ni wakati Evans alikuwa na nini alikuwa na sponsorship.
Pesa.
Yeah, alikuwa na nini na pesa. So hiyo ndio wakati alinyandua Anabenta. Umejua ile wakati pia alipata kama Anabenta bado ni msamba msamba. So hiyo ndio wakati Evans alikuwa anatumiwa 100,000. So hukusikia Cindy akimwambia alikuwa na pesa ka waste.
Nilisikia hiyo, hata hiyo udaku ni Cindy alinipea.
Hata nyumba ya Evans alikuwa anajenga nyumbani, siku hizi wa vijana ndio wanavuta bangi huko ndani. Ilishindwa kuisha.
Sasa we unasema aje akina King Master wakomboka according to you? Yaani mlikuwa mnataka game na hata mko broke.
Wakomboka mmoja kwa nini? Guys, mbona muni gift? Life is beautiful to muni gift jameni. Life is beautiful muni gift ni win this one, eh?
Aya, hii chai ya kina nani, ya kina Boka unasema wakomboka kwa nini? Why do you think wakomboka akina Hana? Si akina Hana.
Umejua people should stop kama
Wewe, nilisikia ati Hana aliwachwa. Again another thing I didn't know.
bado wale bado wako pamoja. Guys, time.
Watu walikuwa wamenidanganya.
Wako pamoja bado.
Mimi siwezi amini comment section. You are something else. Tuendelee.
Kwani watu 1.5 tu nini mumbelani kutoka wapi? So, Githaiga, this is it is. Cindy, umejua mboka ya TikTok. Kawira, ngoja ni explain. Kawira, Githaiga, mboka ya TikTok umejua iliishanga, inaenda kuisha. So,
Nimesikia ni kugumu kugumu kumekauka kukauka.
siku hizi ni kumegumu kumekauka.
We
So Cindy na King Master.
na venye tuko na maroon.
First of
Tutaenda wapi mali safi?
all, Githaiga, do you know Cindy akomboka?
Aha.
Cindy na King Master wakomboka and you guys ndio una entertain that mboka. I want to tell there's a lot of people hizo mboka ya kina Cindy ni ya stupidity, ya ujinga, ni ya stupidity hali ya juu. Githaiga, kuna mama alinipigia alimwofia nani? Aliofia King Master job, King Master hakuenda. Amependa vya bure. Guys, 18 roses. Kila mtu roses.
13. Si 18.
Kila mtu roses guys. Kila mtu roses.
Acha nisikie sikie chai. Unajua mimi niko nyuma hata sijui sina chai kwa kichwa.
Kila mtu unitumia roses. Mnataka chai na mtumia hapa roses. Lakini Githaiga, mimi niko na watu wa chai, watu hata hawana nini.
Sasa uko na watu 1.5, watu 1.5 hawana 13 roses mali safi.
Imagine wajatuma imekata kunini guys, mtanisnipe.
Na si uombe Mungu akupee nyota akuondolee watu wa Facebook.
Githaiga nilikuwa Githaiga
Unajua anytime uko na followers wa Kapunye hawananga kitu. Those are the followers of Kapunye.
na regret imagine.
They have nothing.
Na regret.
They have nothing ukweli. Wanaga kitu.
Na regret.
Au uliinherit ma followers ya Kapunye watakushinda hapo akiandika rav rav sijui nini. Hakuna kitu.
Imagine hata sijui nilikuwa umoja nilikuwa na nyota.
Hakuna mtu anakuwaga kwa comment section ya Kapunye ako na kitu.
Umoja nilikuwa na umoja Githaiga, hakuna watu tulikuwa na nyota, mimi na Nyako tulikuwa na nyota ya hii TikTok. I don't know. Watu wa Facebook wali
Wewe kwanza ninakumbuka mkipigana president. Mimi nashangaa ulienda mpaka kwa Kapunye. Mimi nilienda kwa Kapunye once. Kenya niliona after that.
Umejua nilisupport Kapunye once, nyota imeenda.
Niliona marudurudu. Nilitoroka.
Aya, so Githaiga.
Sinakwambia the same. Mimi nilienda kwa Kapunye after that mwaka mzima. The biggest nishaipata kwa hii TikTok ilikuwa Lion Kitling kwa mwaka mzima. Usikae karibu Kapunye, ni kama ako na red thigh, ako na mapaja ya red. Ukikaribia unakosa nyota. Ona kwenye alikuwa anaenda kwa ma live za akina Kunilicious wote walitokanga wa hosting live.
Imagine. Umejua life yake imejaa na majusa.
Kapunye ni wa Kiero Gitune.
Life yake imejaa na majuza.
Ni majusa.
Na imagine Kapunye wacha unajua Githaiga.
Wale wako na roho chafu, wako na roho baya, wanakunywa tu waini warefi.
Umoja game yangu ingeenda mzuri sana. Ni Kapunye ndiye aliniharibia game. Angeongea.
Kapunye, nilikwambia.
That hiyo nayo ni unasema ukweli. Game yangu ingeenda mzuri sana.
Wacha nikwambie.
Yeah.
Kapunye alikuja kwa hiyo game. Wacha nikwambie kwa hiyo game kwanza, wewe ndio ulijaribia. Kapunye mwenyewe alikuja akakusupport. Akasema na Julia lazima atagase, akatagasa atakusupport. The moment alitangaza atakusupport, mara moja ukapata maadui. Mara moja. Hiyo tu kutangaza hivyo ukapata maadui.
Umejua shida ni umejua shida makosa nilifanya.
Kapunye akasikia tunajipanga.
Umejua makosa nilifanya ile time nilisema walijua nacheza game, alikuja kwa life yangu kuniambia ati kama ni Githaiga nimechoose good opponent. Umeona? So ndio maana watu wenu watu wako wameenda kujitayarisha, unaelewa? Because game yangu, game yako, watu wako ilikuwa against Kapunye. It was not against Malisafi.
Ah, tulikuwa tunakanyaga Kapunye. Tulikuwa tunakanyaga hata mimi sijui ulipata ngapi.
Eh?
Tulikuwa tunapiga Kapunye.
Yeah, so ni Kapunye ilikuwa nakanyagwa. So hiyo ni ukweli ya mambo.
Na alijua, alinotice yeye ndio tunakanyaga, akaanza kujisemesha Mali Safi drop the game, run away from the game, sijui zilienda zikaamuka.
Kuna mali mimi najua mali,
Alijua tunamkanyaga.
lakini let me tell you Githaiga, ninge run away from the game, hiyo 200 ningepata.
That is what she knew. Ken alikublock.
Hata kama PayPal aliblock, hiyo 200 ningepata.
Aliblock hadi watu wangu aliwablock, imagine. Aliblock watu walini gift.
Eh?
Aliblock mpaka watu walini gift.
Ah.
Akaunti ya Cindy imeenda. Hasa mimi nafanya kazi kwa TikTok. Mimi ni maraya. Mnaniripotia nifanye nini?
Ijaenda. Wewe unacheza na Cindy, hiyo ni mboka. I know Cindy very well.
Si unajua hawa mama wanachanganyagwa tu kama maragoli. Alafu wanakuja kushinda wakiandika.
Wacha nikuambie, akaunti ya Cindy hakuna yenye imeenda.
Kwani hamkwangi werefu? Why are you? Mimi hapa sipendi wajinga na ndio maana mnaandika tumerad. Mumetoka huko. You should be wise enough. Ah, imeenda. Wewe ni reporter,
Na wanakuja
Hawa watu wa TikTok
umeandikwa kazi posta.
kuambia wameland.
hawajaijua hizi macha hizi maboka.
Mimi nashangaanga na mtu tu ni mkubwa, nashangaa kwani anakuwa aje? Na anaandika na anaripoti mara 10.
Guys, mnigift jameni, mbona mtaki kunigift?
Ah. Mnata tumerand, tumeanguka, tumefanya. Wewe sasa nikifanya hivi nikizima hapa account utaenda kuitangaza yangu imeenda.
Cindy akomboka, wacha nikwambie Githaiga, Cindy akomboka. Lakini leo mboka imekataa Githaiga. Mboka imekataa.
Leo unajua, acha nikwambie. Mboka ya leo ilikuwa wajifanye nani anafukuzwa ndio wachangie huyo pesa ya rent, yaanzishe maisha wapate pesa.
Eh.
Kumeenda kukikamramba, kimemramba.
Lakini leo kimemramba, hakuna pesa imetoka.
Mboka full.
Mmoja wamezoea wanakuja hiyo live, alafu wanapata to pesa. Alafu Fanus. Fanus kama uko hapa, Fanus is not Fanus. We have a lot of people you can help. Stop entertaining nonsense, Fanus. Mimi nataka kuambia Fanus, stop entertaining nonsense. Stop entertaining laziness.
Wacha wapewe pesa wewe na wewe usiwasha kama Fanusa na Bob.
Wacha wape
Tukoboka sisi wote.
guys, roses, roses guys.
Wacha wapatiwe na wenye anataka kuwapea.
Roses.
Kila mtu rose guys.
Hey, one rose. One rose, one rose.
Hi Sharon. Sharon mambo. Roses guys. Kila mtu roses tufungue times three.
One rose.
Hi Sharon.
Mimi si judge hiyo familia. Alafu wewe kuna wengine nimesikia Kapunye na JB ati wameanza michango, wameanza kufungua michango.
Wanachangia nani?
Nimesikia tu na watu nani. Unasikia nimekwambia sijakuwa hapa for long.
Pia mimi siku hizi niko busy mchana. What's up? What's happening?
Ketilika, thank you Ketilika.
Sawa Nyarawendo. Nyarawendo sawa.
Nimesikia wako na mishago pia wameanza kushaga.
Opal mtumia hata trend moja Opal.
Nimekuta Nyako akigombana.
Ah. Nyako umuja Nyako pia anajaribu kurudi TikTok.
Niliona Ah, Nyako amerudi wewe. Nimeonaona tu video twake amerudi. Nimeona amerudi ule Nyako ule wa kuchamba ule.
Amerudi.
Eh, anachamba. And that is the Nyako.
Yeah. Umejua watu ndio Umejua Nyako tulisajua content yake ni ya kuchamba. So watu walimuadvise awache hiyo.
Nyako aliharibiwa na hawa watu wa Amerika. Hawa watu wa Amerika wa maadvice. Hawa watu wa kufanya ati brand ambassador.
Ah.
You have to be disciplined. You don't have to abuse. You don't have to chamba. You don't have to do this. Na hii Amerika ya kushindanga ukimwambia shush, you don't have to respond to everybody.
There comes a moment when the ordinary world fades away.
Kanyaga! Malisa. That is the fear too we know.
Yeah, mambo.
Tumalize hii nikapike guys, sijapika walai.
Wild as you want it.
Ulianza kunyoa makwapa wewe.
Wewe Kawira, Kawira nikuulize.
Wewe niletee, niulize Githaiga.
Kawira, mimi sijaielewa from the time ulifungua children home, mimi
Uweze ununue hata Luron.
Eh?
sikujuaga what's happening until today.
Ununue hata Luron.
Hey!
Na Githaiga acha nani mali safi. My skin care routine.
Ulianza kununua Luron.
My skin care routine beba aliniletea jana. It's your rent.
Yeah, at least ulikuwa unanuka sweat mbaya sana.
Umesikia? Skin care routine, mi ni bibi yako. Sitaki kukukanyanga sahi wewe. Githaiga niambia achana na huyu mjinga.
Hey, ile siku nilikuwa mazee ulikuwa unanuka sweat.
Huyo anakuanga fyetu.
Ha?
Huyo anakuanga fyetu. Nimekwambia skin care routine
Na
Nawaambiaga
yangu ni rent yako.
umejua Kawira kama hutaki kunuka sweat
musiende mkihug watu. Ulikuwa unamhug kwa nini wewe?
Achana na hii ng'ombe.
umejua jana Kawira kama hutaki kunuka sweat hivyo.
Kawira, usipatee watu wa TikTok hug, watakunywa chai.
Mali safi umetoka kucharaza, anaitwa nani huyu ex wa Bena? Umekuja kwangu. Mali safi, we usiniletee chai za ujinga zako. Nani Githaiga niulize, ask me.
Nilikuwaga nauliza hii mambo ya children home. Kutoka ufungue children home, ulifungua children home wapi?
Yeah.
Hebu tuelezee, mimi I've never been interested. I've never
Nasikia watoto
Auonangi watu wakikuja kwenye.
understood.
wametoroka wote.
Sasa wewe unajua shinda ya watu wa TikTok ni kuongea kitu even you don't know, unaongea tu ujinga.
Watoto wametoroka kwa children's home.
Ujinga tu. Achana na
Watoto
like mnapenda chai. Watoto wangu kuja kesho, nunua unga bado mbili, kesho utawapata huko. Unionangi children's home we ng'ombe?
Eh?
Unionangi nikienda huko kila siku? Mali safi wewe ni fyetu.
Lakini watoto wameenda wapi?
We mali safi ni fyetu.
Kawira, ati watoto wametoroka kwa children's home.
Achana na mali safi, hiyo ni chai anata. Huyo ni mtu wa chai, muelewe tu.
Niliambiwa watoto wametoka.
Aya, tuambie Kawira, hii children's home tuambie.
Sasa kuambiwa juzi ulikuwa unaona niko na wageni wa huko. Wewe ni fyetu. Uonangi posti zangu kila siku niko kwa watoi wangu. Unakuanga fyetu mali safi. Anyway, mani Githaiga niulize.
Watoi wako wako wapi wewe Kawira?
We are located in Joska.
Watoi wako wako wapi?
Tuko Joska. Unaona kwa Shiko, mali Shiko anaishi si mbali na mali Children's Home iko. Unaweza kuja by the way kutembea. Mali
Siku mgani?
Shiki Kariuki.
Shiko na Shiko Karaoke mali anaishi si mbali na mali Children's Home yangu iko.
Anaishi wapi?
Hizo side mali 100%. Niko na two places zenye nasaidia mali najua hapa naweza fanya job lakini sijadecide.
Ah. Sasa kama wait a minute. Sasa kama watoto wameshinda, wamekushinda kulea, watoto peke yake wamekushinda kulea, utalea nani?
By the way, mali safi, wacha nikwambie siku hizi every time tukipatana unakaa like you want to talk about my kids. Ushaileta unga Children's Home. Unajua watoto wangu wanakula nini? We ongea chai.
Lakini ulilaunch kitu kama una plan aje?
Usi unaongea kitu na unaongea tu ujinga, ujui hata like imetokea wapi, unaporoka tu. Juzi huku niona nikiwa na watoto wangu wenye tumeishi na wao, wenye tulianzia nao Children's Home, ama tu unataka chai kutafuta. Ongea kitu ina make sense.
Ndio nakuuliza watoto mbona wamepungua children yako?
Ongea kitu ina make ni yangu.
Watoto mbona wamepungua?
Umesikia wamepungua, ushaikuja huko? Ushaikuja huko?
Si watu wananiambia hapa watoto walitoroka.
Mali safi ulipata wapi hiyo chai?
Watu wamekwambia.
Hapana. Kawira, wacha kukasirika. Mali safi ni tea master, aliletewa labda chai.
No, no. Yeah.
Mali safi, kabla uporoke.
Sa mtu before anafaa kutembea.
Kabla uporoke ulitoa wapi hiyo chai?
Haya, juzi nilikuwa kwa live. Kuna dem mwingine anaitwa Nisbella.
Yeah.
Akasema Kawira watoto walianza nao watoto walitoroka. Kawira watu ask a question.
Hebu enda kwa page yangu saa ya watoto nilianzia na enda kwa page yangu.
Kawira watu ask a question. Ulianza na watoto wangapi?
Watoto wenye nilianza nao ndo niko na wao. Enda kwa page yangu.
Au ulianza na watoto wangapi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.